Nilivyoposti vile nikamaliza, alivyosema kwamba simfahamu yule Genius Jini ni nani, ni pia nika screenshot nika post nikasema mwamba anifahamu, basi taratibu atanifahamu. Alijua hichi kitu ninachokifanya ni cha mtu fulani, angenipigia simu kama unavyosema, angetafuta namba angeipata. Instagram yeye kama kujua mimi ni mtu mkubwa mwenzie, moja kwa moja angeona, kwa sababu wewe ndio mkosaji ambao umenikosea mimi, ungenitafuta. So, kumbe mchizi kama mind hichi kitu. Oya, sijakopi kwako bwana, kuna hichi na hichi hichi na hichi na hichi. Ushanielewa? Mimi na mimi nikueleweshe kwa nini nimefanya kile kitu. Lakini kuposti vile na kumtagi ilikuwa ni ujumbe sahihi kabisa kumfikishia taarifa kimtandao tandao, kama yeye alivyochop kile kitu kimtandao tandao. Hata usimamizi wangu mimi still bado ni meneja yangu ni mke wake, so bado ni familia.
Baada ya kugundua mara ya kwanza kabisa, unaona wewe ulipataje taarifa kwa kujua kwamba Bahati hapa amenikopi ngoma?
Taarifa baada ya kujua ni watu wamenitagi sana pale. Nilichukua uamuzi wa kwenda kuisikiliza kwanza nyimbo. Kuisikiliza yani inaanza tu nikajua ni beat yangu. Sikutaka hata maneno mengi. Nikajua ni beat yangu. Sikuwa na maelezo yote, nika download ile clip na nikaposti na clip yangu na nikamtag muhusika. Kwa sababu nilishajua kabisa hichi kitu ni cha kwangu. Siwezi kukurupuka. Unajua kushusha kitu cha mtu ambacho amekigharamikia is not simple, eh? Mtu katumia gharama, unajua katumia shilingi ngapi kutengeneza audio yake, katumia shilingi ngapi kugharamikia video yake, alafu unaenda kushusha kirahisi rahisi tu. Sio kitu chepesi. So mimi mwenyewe nilijiridhisha mwenyewe, ndio maana nikatumia huo uamuzi wa kushusha kazi yake.
Genius, labda kuna wewe ni mtu mkubwa ambao unafanya kazi na wasanii wengi tu hapa Tanzania. Nilikuwa na imani kwamba wewe ungekaza kutafuta namba ya simu ya Bahati usingeikosa. Haukuona labda kuna umuhimu wa kumpigia simu, kukaa chini, kumvuta kabisa line to line, muongee wenyewe muyamalize, kupeleka Instagram labda?
Umeona wewe unavyosema kwamba mimi ni mtu mkubwa. Sio, unanielewa? Nilivyopost Instagram, yeye kama kujua mimi ni mtu mkubwa mwenzie, moja kwa moja angeona. Kwa sababu wewe ndio mkosaji ambao umenikosea mimi, ungenitafuta. So, kumbe mchizi kama mind hichi kitu. Oya, sijakopi kwako bwana, kuna hichi na hichi hichi na hichi na hichi. Ushanielewa? Mimi na mimi nikueleweshe kwa nini nimefanya kile kitu. Lakini kuposti vile na kumtagi ilikuwa ni ujumbe sahihi kabisa kumfikishia taarifa kimtandao tandao, kama yeye alivyochop kile kitu kimtandao tandao. Sababu kabla ya kukopi alijua hichi kitu ninachokifanya ni cha mtu fulani, angenipigia simu kama unavyosema, angetafuta namba angeipata. Genius, mimi nimependa hichi kitu chako na kihitaji. Sijui unanielewa?
Na mpaka sasa hivi ambacho kinaendelea, bado maendeleo, majibizano yanaendelea mitandaoni, au mmetafutana kuongea kwenye simu live, au kuna nini ambacho kinachoendelea?
Mi sio mtu wa kujibisana sana mitandaoni. Yaani ingekuwa hivyo ungenionaga kama Morapa kila kukicha. Lakini mimi sio mtu wa mitandao. Mimi ni low key bro. Ushanielewa? Mimi nilivyoposti vile nikamaliza. Alivyosema kwamba simfahamu yule Genius Jini ni nani, ni pia nika screenshot nika post nikasema mwamba anifahamu, basi taratibu atanifahamu. Hivyo tu. Yep.
Wewe unahisi labda wasanii wa Kenya wameishiwa mpaka kuanza kukopi vitu vya huku Tanzania, kuwatupia skendo mbovu wasanii wa Tanzania, au ni nini hasa?
Kuishiwa hawajaishiwa, mimi ninavyojua, kwa sababu Bahati huenda ikawa kosa sio la kwake, labda kosa ni la producer wake, maybe huwezi jua. So pia kukopi waga watu wanakopi, hata mimi mwenyewe naweza nikakopi, lakini siwezi kukopi kitu complete. Sijui unanielewa? Naweza nikakopi kidogo alafu kingine nikageuza geuza hivyo, unaona, unashanielewa, ili mtu asishtuke. Lakini mwenzangu kakopi nzima nzima, kashindwa kugeuza chochote. Sijui unanielewa? Alichokifanya tu pale kwenye kukopi kuna kitu kaweka juu juu pale ili ni mtu asiweze kufahamu, lakini ni kitu ambacho kipo copyright. So wale sio kuishiwa idea, it's just good music. Siku zote kitu kizuri ndio kinachosikilizwa sana. Na naona kazi zangu mimi zinasikilizwa sana. Sijui unanielewa?
Na copyright za watu wengi sana ambao wamekopi, kwa sababu mimi nimerudisha mziki wa Zuku. Kama upo makini na huo mziki wa Bongo sasa hivi.
Hapo hapo kwenye watu wengi wanaposema wamekopi, kipindi cha nyuma kidogo nikurudishe. Diamond alitoa ngoma inaitwa Naanzaje, ambapo ndo ilikuwa ina miondoko ya mziki wa Zuku kwa nyuma kidogo. Jay Melody alikuwa ameanza kutrend sana kupitia muziki ambao unaitengeneza wewe. Ile ya Diamond nao pia watu walileta comment kwamba amemkopi Jay Melody miondoko yake. Vipi, inaanzaje? Ilikuwa inaendana na miondoko yako ya Zuku?
Mimi nadhani nimeanza na huku kwanza. Huko kwingine ni huku kwingine huko ni tushatoka huko. Sijui unanielewa, lakini watu walisema kama nanili hiyo nini kama naanzaje hivyo.
Naanzaje?
Si ndio ile hadi anaimba juu yuko juu ya bati eh?
Naanzaje?
Sasa na nyimbo nyingine sijui ipi. Lakini Zuku pale ndo zilipoanzia kufanya kazi. Lakini hata kama ilikopiwa ile haijabebwa nzima nzima. Sijui unanielewa? Yaani ndio maana nikakwambia kila mtu huwa anakopi, lakini kuna jinsi ya kukopi. Mtu anaweza akakopi akakwepa kwepa kidogo, sijui unanielewa, ili mtu asishtuke mwenye kitu chake. Lakini bahati sasa kule imeshindikana. Mtu kabeba kitu kizima kizima. That's why mimi nikaona du, kusikiliza tu nikaona hii sio nyimbo ambayo nisikize. Mtu ananiambia hebu sikiza naanzaje? Nisikize ya kwanza, nisikize ya pili, ya tatu, sielewi.
Sawa. Je, amini Jini, wewe malalamiko yako umeyapeleka wapi? Kuna umepeleka kisheria au umeyapeleka tu ya Instagram kama tunavyoona imeishia kule?
Sio
Na nini hasa unachokitaka wewe kutoka kwa Bahati?
sasa sijalalamika mimi Instagram peke yake, kama unavyoona nyimbo haipo YouTube. Si unanielewa kwamba na mimi na watendaji kazi wangu, siko mimi peke yake, kwamba na mimi sasa na watu ambao wanaweza waka delete huo mchongo. Kwa hiyo mimi nimefikisha taarifa sehemu husika, na mimi na mwanasheria wangu the same na vitu vingi yani. So imefika sehemu kwamba kazi hiyo ishuke, imeshuka. Na sasa hivi hii naongea kwa mara ya kwanza. Bahati nadhani alinipigia muda. Kuna muda alinipigia nikaongea naye. Lakini yani muda si mrefu.
Kabla ya mambo au baada ya mambo? Leo hii unavyosema.
Muda si mrefu.
Kakupigia yeye mwenyewe kupitia simu yake.
Of course. So nasubiri, tumeongea mawili matatu, bado tunataka kulifikisha kwanza kwenye usimamizi mkuu, tujue jinsi ya kufanya, then tutajua nini what's next baadaye hapo.
Yeye anachosema kwamba ndio amekopi au anakataa kabisa kwamba hajakopi na hajawahi kuisikia juu?
Yeye the first of all kwamba kwanza anasema mimi ni anapenda mziki wangu.
Shabiki yako.
Of course. Anapenda mziki wangu kwa sababu anasema kuna nyimbo ambayo alikuwa anaisikiliza sana kama mtu. So nadhani anasema yeye alikuta beat kwa producer. So maybe ndio maana nikakwambia kosa linakuwa labda kwa producer. So bado na wenyewe discussion huko wanaendelea na sisi bado tunaendelea na usimamizi wetu tujue nini kinafuata mbele.
Mfano Bahati akaja akasema bwana Jini, mimi naomba tuyamalize haya, kweli nimekosea, nataka hata tufanye kazi. Uko tayari kufanya kazi na Bahati?
Si mtu, yeye ni msanii, anafaa kufanya kazi na msanii yoyote na producer yoyote. Na mimi sina limit, mimi sio producer wa msanii mmoja. Mimi producer wa msanii yoyote. Hata kama ukiwa unaimba bro, you are welcome. Yep.
Kwa hiyo wewe hauna baya naye kabisa.
Mimi sina baya, mimi na baya kwenye kazi zangu mtu akichukua bila ridhaa yangu, lakini kama mtu anataka kufanya kazi na mimi sijafunga milango.
Kwa hiyo mimi nimalizane nayo kuhusiana na issue ya Bahati, na imani atakuwa poa tu kama mwenyewe ameshaweza kukupigia, na imani kazi itafanyika. Nikisema Jini, kwa kumalizia, nikisema kwamba wewe Dogo Janja pamoja na Jay Melody kwa namna moja au namna nyingine umeongeza kitu kwenye game yao, hata mafanikio yao, nakuwa niko sawa?
Of course, kwa sababu Jay nilivyokutana naye na alivyo sasa hivi ni vitu viwili tofauti. So nagundua kwamba nimemuongezea kitu na yeye akaniongezea kitu, kwa sababu pia hizi kelele zote zinatokana baina yangu mimi na yeye, sio unanielewa? Yaani ni watu ambao tunategemeana. Yaani mimi sio noma sana wala yeye sio noma sana, kwa sababu angekuwa noma sana angefanya mziki wake nyumbani. Na mimi ningekuwa noma sana ningefanya mziki wangu nyumbani. Lakini tumekutana, ndio maana tumefanya kitu kizuri. So kila mmoja anamtegemea mwenzie.
Na Dogo Janja tulikuwa tunamuona anaimba. Dogo Janja tuliweza kumuona akiwa anafanya hip hop, yani ngumu kabisa, na wasanii wenzake wakaanza kumlaumu kwamba amebadilika na vitu kama hivyo. Wewe ni mtu mmoja ambaye uweza kumbadilisha Dogo Janja na ulikuwa unamwandikia sana muziki. Nikawa najiuliza, mfanyaji wenu kazi mlikuwa mpo kwenye mkataba au ilikuwaje?
Yule ndugu yangu, familia yangu, brother yangu, ni mtu ambaye amenitoa sehemu ambayo da pagumu sana. So yule ni ndugu yangu yani. Yaani tukitoa mambo na sanaa, yani anajua moja yangu mbili yangu anaijua. Yaani mimi mpaka kufika hapa ni mkono wake yeye, pambana kwake yeye, jasho lake, umeshanielewa. So tumekuwa tukisaidiana baina ya mimi na yeye kwamba mimi kwenye kumsaidia kuandika nyimbo zake, but still na yeye amekuwa akinipambania sana. Hata usimamizi wangu mimi still bado ni meneja yangu ni mke wake, so bado ni familia kubwa.
Watu wanasema sasa hivi Dogo Janja akapata mwanamke mwenye pesa nyingi, mziki kama ana udharau, kama anauacha hivi, atilii nguvu sana kama mwanzo. Wewe unasemaje?
Ah, inatosha.
Au unaogopa kwa sababu ndo boss?
Ah, mna, unajua nikwambie kitu.
Utamwongelea boss.
Duniani hapa kila mtu ana plans zake. Umeshanielewa? Ah, kuna muda wewe mwenyewe hautatamani kushika mic na kumwekea hivi msanii.
For sure.
So huenda plans zake zimefika sehemu, lakini mbona leo kaposti ana kibao chake anataka kukiachia, au uone hilo nalo?
Limekuwa slow slow sana tofauti na mwanzo.
Sasa ataachia mawe mpaka utashangaa.
Kupitia mikono ya Jini.
Tuko hapa, tuko hapa.
Wacha.
Tuko hapa.
Bwana, naitwa Genius Genie 66, mimi naitwa Twitch kutokea Lokoma TV. Till next time.